Azimisho la sadaka ya misa takatifu kutoka hapa Parokia Bikira Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, Kibondo, Jimbo Katoliki la Kigoma. Mwazimishi ni Padri Anacletus Ngenza. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Samuel Wambura. Kwaya inayokutuongoza ni kwaya kutoka hapa, mpiga kinanda ni Vincent Majaliwa. Karibu tushiriki azimisho la sadaka ya misa hii takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Karibuni mahali hapa patakatifu, tumwadhimishe Bwana, tumsifu, tumtukuze, tumshukuru na kumtolea maombi yetu. Ni pamoja na haya yaliyo katika nia za misa za wenzetu. Familia ya Tutuba inamshukuru Mungu kwa mema yote anayowajalia na inaomba awasamehe marehemu John Tutuba, Grace Lukaja, Kizimana Tutuba na marehemu wote walioko toharani. Familia nyingine wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayowajalia. Wanawaombea marehemu Steven Silidion, Silvanus Silidion, Sylvester Silidion, Silidion Peter, Amos Batakanwa, Maria Amos, Doreen Patrick, Happiness Phineas, Samson Ayabu, Gerard Nyanyaro, Nyakato Silidion, Regina Silidion na Nasra Bagambi. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la amani. Familia ya Pancras Rubamba wanamwombea mtoto wao mpendwa Leticia Pancras Rubamba pumziko la amani huko mbinguni. Ni miaka 8 imepita sasa tangu Mungu akuite upumzike kwa amani mbinguni. Mtu mmoja anawaombea marehemu Willy Masoi, Maria Salome Masoi, James na Emma Masoi. Mungu awasamehe makosa yao na awape pumziko la milele mbinguni. Familia ya Birago wanamtolea Na waitangaze mbiu ya wokovu wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Ezekieli. Malaika alinileta mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume, na kutoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji akafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji akafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwepo miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatekezwayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwako wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikia mto huo. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula, ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Neno la Bwana. Bwana wa majeshi pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi yuko pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Bwana wa majeshi pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi yuko pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mwili wa Mungu. Patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yuko katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Bwana wa majeshi pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi yuko pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Bwana wa majeshi pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi yuko pamoja nasi, Mungu wa
Tushangilie. Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana atakuwa pamoja nanyi.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohana.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Baada ya hayo, palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, "Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro." Akawajibu, "Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende." Basi wakamuuliza, "Yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?" Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi." Yule mtu akaenda zake akawaambia habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Neno la Bwana.
Sifa kwako Yesu Kristo.
Yesu anaendelea kuponya kwa jinsi mbalimbali. Ama kweli mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa mtu hana pa kulaza kichwa chake. Jana tu hapa hapa Yesu alikuwa Kana, akamponya mtu mtoto wa diwani aliyetoka Kapernaumu. Aliambiwa, nenda tu, mwanao yu mzima, na akamkuta ni mzima, amepona. Leo tayari Yesu yuko tena huko Yerusalemu. Jana tulisoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 43 hadi 54. Leo ni Injili hii ya Yohana sasa sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3, wa 5 hadi wa 16.
Zinafuatana, hakuna kipengele katikati. Sura hii ya 5 imeanza hivi: baada ya hayo yapi? Yale ya kuponywa kwa mwana wa diwani wa Kapernaum. Yesu akazingatia kwamba palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye akakwea kwenda Yerusalemu baada ya jana tu. Yesu yupo kazini, hana muda wa kupoteza. Huko amefika afanye muujiza mwingine. Kipoza mmoja aliyekaa hapo miaka 38 bila kupata msaada wa yeyote amebahatika kukutwa hapo na Yesu. Ameulizwa, wataka kuwa mzima? Swali hili linaelekezwa kwetu pia nyakati zetu, popote tulipo. Wataka kuwa mzima? Kuna baadhi yetu hawapendi kujinasua na maafa yao kwa kulaumu mazingira. Mtu ni mlevi, na hapa ieleweke kabisa, ulevi uko wa aina nyingi, sio wa pombe tu. Huyo mlevi wa kupindukia akishauriwa ajirekebishe, apunguze unywaji, anasingizia genge la wengine wenzake, ati wenzangu watanimisi. Naona aendelee na kundi lile la wanywaji, inabidi niwe nao. Kwa hivyo hatoki huko hadi Yesu aje. Hapo inapasika kufanya jitihada ya pekee. Mashauri mazuri ya watu ni sauti ya Yesu mwenyewe: simama, jitwike godoro lako uende. Ukubali kuondoka hapo unapokwamishwa na malimwengu. Baki njia kuu, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Ukiponywa kiroho baada ya maungamo, jilinde, jikinge dhidi ya maanguko mengine na ubaki salama. Amen.
Vishuhudie jinsi vitu ulivyoviumba vinavyosaidia hali yetu ya kufa, na pia viwe kwetu dawa ya uzima wa milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa njia ya mateso ya mwanao yaletayo wokovu, ulimwengu wote umejifunza kukiri adhama yake, wakati nguvu ya ajabu ya msalaba hudhihirisha hukumu ya ulimwengu na mamlaka ya msulubiwa. Kwa hiyo, ee Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Msaada kwa miili yetu sasa na baadaye pia, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. E Mungu mwenye rehema, wajalie watu wako waishi siku zote kwa kukuheshimu wewe, na wapate daima kwa wema wako msaada unaowafaa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Misa imekwisha, nendeni na amani kumpenda na kumtumikia Bwana.
Nikushukuru mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ambaye umesali nasi azimisho la sadaka misa takatifu hii kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Maria Mama wa Mungu, Jimbo Katoliki Kigoma. Azimisho la sadaka misa takatifu imeazimishwa naye Padri Anacletus Ngenza, paroko msaidizi wa parokia hii. Kwaya wametuongoza ni kwaya ya hapa parokia Kibondo, huku mpiga kinanda akiwa ni Vincent Majaliwa. Kwa niaba ya timu nzima iliyokuwepo hapa, mimi ni Samuel Wambura, mwakilishi wa Radio Maria Tanzania, Jimbo Katoliki la Kigoma.